Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Name is Juma Mohammed from Channel 10 and Magic FM. Coach, tomorrow you are going to face the opponent, which is very hard, and it's very important game for all teams. It means for Simba and for Horoya Athletic Club. Can you tell us how many players you're going to miss according to the injury or other issues for game of tomorrow?
Yes, but in football have too much contact. Sometimes you will lose the important player, but it's football. Football you cannot use just 11 players. Every game, new strategy, new history. It's my objective, and I prepare our team. In last game, I prepare my team in Tanzania Cup, for example, okay, for tomorrow. I can use, I can check the capacity if it's possible, 45, okay, minutes, it's very important. But now we have one group. I believe it too much my players. Now we have a strong, strong team, okay, inside the pitch, okay, with the ball, without the ball. The most important for me, give free for my players. It's my captain here. I like too much support my players, give freedom for him, put outside his capacity. It's my objective because I believe too much in this group. Now, Simba have good performance. It's very, very important. It's very positive. I respect. We have one strong opponent, yes, but Vipers was important, difficult game, okay? Raja Casablanca, the same. Don't have easy game now, but the most important, I believe too much in my player, I believe in my team, I believe in God and my capacity.
Two last questions.
Yeah, thanks for another chance. Khamis JR once again. Coach, my question is, the aim of Simba Sports Club is to possess the football and to score many goals. We can see it tomorrow with Horoya Football Club.
Listen, I have many options for tomorrow. I have young, I have experienced players, okay, for start game. It's, for me, the most important, I cannot talk now about my 11 players for tomorrow, but I can talk. It's very important prepare one good balance between young and experienced players, okay? I have time with the ball. I go support. I go, my players have freedom for playing the ball. And without the ball, we need play too, okay, with the power for stop counter-attack, because it's normal in football. It's my objective, good balance. Okay, I wish, I want good performance tomorrow and 3 points.
One last question. I need the new one. One last question.
Thank you for another chance. Coach, I need to know about the final third, the area that is combined the strikers. In CAF Champions League is looking like Inonga Baka and Clatous Chota Chama. He is going to score, he's scored 2 goals. So it's looking like in final third there are something is going wrong about the strikers. He's not be able to score more than goals in striking. What you can do about the game tomorrow?
Listen, I spoke before, I cannot talk now about my strategy, okay, but I can talk. For me, it's most important to start the game with good balance, okay, good balance for pressing without the ball, with the ball, have freedom, okay, for looking for space, for looking for reduce space, good compactness inside the pitch between three lines. It's very, very important. The most important, tomorrow I have 2 or 3 options for start the game, okay, but today in the night I go decide about this, okay? I believe too much my captain, nice for me, this is the best right back in Tanzania. We talk too much about this point, it's very important. In football you cannot, in the past this guy play very well, but and now, in this moment, football is now.
Okay, about that is very important. Good relationship between the players. I listen about the performance. He can, it's better than start the game or in second half. Everything is important for tomorrow because every game will be for me one title. You understand? Thank you.
Thanks, coach. Thank you to the
Kwa upande wa wachezaji nadhani maandalizi yameweza kumalizika na yamemalizika vizuri katika viwanja vya mazoezi na mwalimu ametuandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa sababu tunajua mchezo wa kesho ni muhimu sana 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 zaidi ya sana, si kwa Simba peke yake bali kwa Tanzania kwa ujumla. Mchezo wa kesho ndio unaenda kudecide kila kitu, kwa sababu mchezo wa kesho ni muhimu kwetu sisi, pia ni muhimu kwa timu ya Horoya, lakini sisi tumejipanga kuweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho ili tuweze kuqualify katika robo finali.
decision game tomorrow versus Horoya, not only for Simba and the players, but also the Tanzania. Questions?
Shomari, Simba hatua zote ambazo wameweza kufuzu kuingia katika robo fainali waliweza kupata tiketi hiyo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kipi hasa wachezaji mnaongea hivi sasa? Maana tunajua nyinyi katika kufuzu kwenu mliweza kupata nafasi hiyo katika uwanja huu huu wa Benjamin William Mkapa, ambapo kesho tena mnaenda kucheza Horoya.
Tunajua kwamba michezo mingi iliyopita kuelekea katika robo finali tumepata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sasa hivi tunashukuru. Sisi kama wachezaji, cha kwanza tunatakiwa kwanza kuwa na confidence ya kuweza kufanya kile tulichokifanya miaka iliyopita, na kikubwa ambacho kinachotakiwa kuwa nacho sisi ambacho tumejiandaa nacho ni kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo kwa hali yoyote. Hicho ndo ambacho tumejiandaa nacho.
I need the new press.
Shomari, kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Swali langu, Simba imefika katika hatua ama katika nafasi ya 9 kwa ubora katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nyinyi ndio mmekuwa mkifanya kazi kubwa. Pengine nataka utuambie kitu kimoja, Simba imefanya hivi ikiwa ikicheza dhidi ya AS Vita, lakini pia imefanya hivi dhidi ya USGN Gendarmerie. Nyinyi kama wachezaji, pengine umuhimu wa mchezo wa kesho, mmejiandaje kuhakikisha mnaendeleza rekodi katika dimba hili la Mkapa?
Kwanza nashukuru kwa pongezi zako. Sisi kama wachezaji ambao tulikuwepo na wachezaji wengine wapya ambao maingizo mapya yameingia katika klabu ya Simba. Cha kwanza sisi ambao tulikuwepo nyuma tuweza kuwa encourage wachezaji ambao wamekuja wapya, kuweza kuwaambia majukumu ambao walikuwa nayo katika klabu ya Simba na Simba inahitaji nini katika mashindano haya. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi anajua malengo ya Simba ni kitu gani. Kwa hiyo inapotokea game kama hii huwa tunarudi nyuma, tunaelezea kwamba tulishacheza mechi kama hizi na mechi kubwa kama hizi zinahitaji wachezaji wakubwa wenye akili kubwa. Kwa hiyo ni kujiandaa kuweza kwenda kupambania klabu ya Simba ili kuweza kufanikiwa malengo yake ambayo tumejiwekea. Na pili, si tu ya Simba bali Tanzania kwa ujumla, kwa sababu hii Champions League sisi kama Simba tunaiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wachezaji wa Simba, hata kama unatoka nchi nyingine, lakini uko Tanzania na unatakiwa kuiwakilisha Simba katika mashindano haya.
Yes.
Pongezi Shomari Kapombe kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kwenye timu yenu.
Katika hatua zote ambazo Simba imefuzu hatua robo fainali tangu 2018 mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ulikuwepo kwenye kikosi na umeshuhudia vile ambavyo mashabiki wanajaza uwanja na wanafika wakiwasapoti nyie.